Alright, manager, tumeona Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa appreciate kwa wimbo wa Zali wa Prince Dully Sykes featuring Alikiba. Nikaona pale akautaja ule wimbo wa Zali pam pam palam pam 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 palam pam pa. So nadhani kwamba hiyo ni appreciate ya aina gani kwa ukiona rais ana appreciate mziki wenu hasa kwa wasanii, inakuwa inaongeza nguvu kiasi gani, meneja?
Kwa msanii inaongeza nguvu kubwa sana. Unajua kitendo cha mama kukusifia ni kama kitendo cha mzazi wako kukusifia, mwanangu unafanya vizuri shuleni, au mwanangu sasa hivi uko vizuri. Unajua zile? Ya, kwa hiyo mama anachokifanya ni kuisogeza michezo mbele. Nimeona kwenye mipira juzi kati mama Ndonga naye kapigana akapewa hela na Mwakinyo, unajua zile? Ya, kwa na support. Kwa hiyo sikuweza kushangaa kumsupport Dully Sykes pamoja na Alikiba. Kwangu mimi nimependa kama rais ameweza kufanya hicho kitu. Sababu mimi naamini hata rais kipindi hicho anafanya biashara alikuwa anamsikiza nani? Dully Sykes. Kwa hiyo naamini anavyojua Dully Sykes nilivyoanza naye alivyoanza kuimba muziki mpaka sasa hivi ana maintain game na mpaka sasa hivi anaimba ngoma na Alikiba. Ndio maana ame appreciate, amejua kabisa yes, hawa ni watu ambao wanatakiwa sifa kwa sababu ni watu wa muda mwingi sana wanafanya kazi. Watu wamekuja hapa wameondoka, wamekuja kana Dubai wameondoka, wamekuja kana Mr. Nice wameondoka, wamekuja wasanii wengi wengi wameondoka. Hadi hiki kizazi kipya vimekuja hapa vimefanya kazi vimeondoka, lakini jamaa bado anastiki mpaka leo. Kwa hiyo kwangu mimi respect. Yes.
Ukiona mpaka rais anatoa respect katika collabo ma legend kama hawa wa Bongo Flava, ni kama vile anakumbusha vijana kwamba wasiwachukulie poa wasanii kama kina Alikiba.
Yeah, na uwezi kuwachukulia poa ma legend. Sasa Alikiba unamchukulia poa vipi? Dully Sykes unamchukulia poa vipi? Ni wasanii ambao wameshafanya mambo mengi sana, wameshatanua muziki mkubwa sana kwenye ramani yetu, unajua zile. Yeah, kwa hiyo mama naona kabisa alichokifanya kwangu mimi ni heshima, na pia hata wenyewe vile wamejisikia burudani kwamba yes, kumbe mama anatuangalia, mama anatusupport na mama anatusikiza kwenye muziki wetu. Safi kabisa. Yes.
Nadhani kwamba hii haishai kutokea kwa Harmonize wakati ambapo anazindua albamu yake ya muziki wa Samia.
Harmonize ya kusifiwa. Harmonize alimuita mama Kizimkazi akaja Mlimani City. Ni vitu viwili tofauti na hii.
Sawa, kuna wimbo ambao Harmonize aliupiga mtu na nusu. Mama Samia akasimama akawa anaburudika.
Kwa Ngwaru vile vile.
Yes.
Yes.
Na hii pia tumeona kwa Alikiba. Imetokea pia.
Yes.
Ni kama vile kwamba wasanii baadhi, I mean wasanii wanaimba nyimbo ambazo pia zimekuwa pendwa kwa maraisi. Hata kama ukiangalia pia hata marais wa nchi tofauti tofauti wamekuwa na A-list zao za wasanii waliofanya poa.
Ukiona rais anasifia nyimbo, ukiona rais anakusupport, sio kwamba amekipenda. Sawa? Inawezekana kingine anavipenda, vingine havipendi. Sawa bana? Binafsi yangu alichokisifia hapo ni uwezo kati ya uwezo wa Dully Sykes na Alikiba ku maintain game yao kitambo mpaka sasa hivi.
Yeah.
Sawa? Lakini kwa haraka haraka sidhani kama amesifia nyimbo. Nyimbo ni ya kawaida mno. Sawa?
Izali.
Zali ila ameheshimu ulegend wao wa jamaa kwa sababu bado wanathubutu kufanya kazi mpaka sasa hivi na vizazi vipya. Lakini hawa na magoma makali sana ambayo mama akiyaweka hapa hii ngoma haiwezi kuchukua pointi ya msingi. Unasoma? Kwa hiyo amekubali respect ya watu wawili kwenye kazi. Na amekubali Alikiba kumshika kaka yake kwenye game. Ndio maana ame appreciate kwamba bana hii ngoma naikubali na mkubali fulani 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 fulani. Lakini ngoma papali papa papali papa papali papa papali papa maana yake nini? Babu vipi? Ametoa flavor kwa sababu anajua kabisa hao ni wasanii ambao wamepambana kutoka miaka hiyo mpaka sasa hivi.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Mbona kwa Harmonize amekwambia napenda na nusu na kwa Ngwaru. Nyimbo ambazo hata ukisikiza na mama mkwe anasikiliza, anaelewa. Kwa hiyo nyimbo ni mzuri kwetu sisi vijana. Kwa mama Kizimkazi nyimbo wala imfai. Sawa? Waziri nyimbo imfai. Ila kwa sisi vijana tuna dance. Na dance mtaani nini fresh.
Tunaenjoy nayo.
Kimara, Temboni mbali, Ilala na nyumba kali. Sasa nini maana yake? Ni vitu ambavyo vimegeuzwa geuzwa ile kapatikana kitu kimoja amazing tunakifurahia. Lakini ukisema kwamba eti ya mama Kizimkazi ameupenda, ameupenda sawa, labda amependa ala, amependa biti, lakini vilivyoimbwa hawezi kuvipenda mama Kizimkazi na majukumu kibao ya nchi. Ila ametoa flavor na ametoa respect kwa watu. Respect aliyotoa kwa watu maana yake wameanza mziki kitambo mpaka sasa hivi wanasukuma gurudumu na vijana na underground, na wamekuja wasanii wengi hapa katikati hapa. Watoto watoto vichipukizi hivi na nani wote wamepepea. Jamaa bado wanastiki kwenye game, kwenye game.
Kwenye game.
Kwa hiyo watu kama hawa sio kwa mama tu, hata kwa mimi tunapenda sana. Ndio maana leo hii unaponiuliza kwamba amepata tuzo ya nini? Tuzo ya heshima kutoka wapi?
Nigeria.
Niger. Maana yake nini? Respect. Na naamini kabisa hii tuzo imetoka baada ya Bi Mkubwa kusifia hii ngoma au kuwasifia wa jamaa.
Unavyoamini wewe?
Yes.
Kwa vigezo hauwezi amini.
Vigezo Alikiba navyo.
Sasa kwa nini unasema baada ya mama?
Sasa mama kama amepiga, yani kama mama unajua amempiga chele tu nini, amempiga teke chula. Unajua chula akishakaa hivi akiluka luka hivi sana luka luka hivi. Wewe ukimpiga teke hivi, wewe umempiga teke au unamsogezea mwendo?
Unamsogezea mwendo.
Kwa hiyo mama kamsogezea mwendo ya. Sio kwa ubaya. Na kama wa Nigeria na nimeona hiyo wamempa tuzo ya heshima Alikiba toka tuanze kupata uhuru hii nchi. Sijaona sanaa ya Nigeria inampa tuzo msanii wa Bongo Flava hata siku moja. Alafu haswa wamempa tuzo ya heshima. Kuna watu wamempa tuzo ya heshima Mwambino hapa. Tuzo ya heshima wanatoka huko na mabara ya watu huko. Afrika hii nchi ambayo imeendelea kimziki na nchi ambayo inasikizwa mziki mkubwa au mziki mara kwa mara duniani ni Nigeria. Hao Nigeria hao wamempa tuzo ya heshima nani? Alikiba. Bonge la tuzo kubwa sana hiyo. Na lazima ajisikie fahari Alikiba. Wamemkumbuka ni kitu kizuri. Kwani tunalialia bwana?
Pengine labda meneja kwamba ni kama tumejifunza kwamba kuna wasanii wetu kutoka Tanzania hapa pia wanahitaji pongezi.
Wewe unafikiri Alikiba kwa nini kapewa tuzo? Alikiba toka aanze muziki umeshamwona ameingia kwenye dimbwi la skendo?
Kwamba
yaani Alikiba toka aanze muziki umeshamwona anahangaika na skendo skendo? Skendo skendo kama ulizokuwa navyo vijana wetu wa sasa hivi hapa.
Okay.
Umeshamwona Alikiba nyimbo zake anaimba chomeka chomoa? Toa panzia, toa shuka, toa godoro, zibaki chaga. Ushasikia Alikiba anaimba nyimbo namna hiyo?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Ushamwona Alikiba anaweka wazi mali zake?
Hapana.
Ushamwona Alikiba anaweka wazi mahusiano yake?
Kwa hiyo hicho ndo pengine ndo sababu.
Nisikilize basi. Katika maisha heshima na nidhamu, hivi vitu vitakupa kila kitu kwenye dunia.
Heshima na nidhamu.
Basi hata ujue usijue, wanaojua wanajua kabisa wewe unajua. Umesoma? Heshima na nidhamu. Wewe umeshamwona Alikiba anagombana na Nigeria? Umeshamwona Alikiba anashindana na Nigeria? Umeshamwona Alikiba na watu wa Nigeria?
Hapana.
Kushindana nao?
Hapana.
Lakini kwa nini kuna msanii wenu hapa anajifanya anashindana na Nigeria? Hata ngoma zake zile kule sasa hivi hazipigwi.
Wapi?
Huko huko tunakotaja hapa.
Sure.
Nyimbo 10 za Bongo Flava hapa ya kwake haipigwi sasa hivi. Mpaka Mr Flavour alilalamika, mbona mpige nyimbo za Diamond? Kwani uongo? Wewe ukumbuke Mr Flavour alilalamika, alilalamikia vyombo vya habari vya Nigeria. Kwa nini mpige ngoma za Mwambino? Wakampa vigezo.
Kwamba vigezo
Ana sample sana nyimbo zetu. Kwa hiyo hana vigezo vya kupiga si nyimbo zake mara kwa mara, kwa sababu nyimbo zote anazoimba ni nyimbo zetu sisi. Alipewa. Na wakatoa chat za nyimbo 5 zote ambazo Mwambino amekopi. Na chombo kikubwa cha Nigeria. Unakumbuka?
Yeah, sure.
Sasa tuzo ya heshima inakuja kutokana na wewe jinsi gani ulivyojibrand na heshima. Umeshaambiwa tuzo ya heshima. Maana yake una nidhamu ya hali ya juu kwenye muziki, una heshima ya hali ya juu kwenye muziki, una heshima jirani wenzako, unaheshimu wasanii ambao mmepakana nchi tofauti tofauti. You know what I'm saying? Wewe umeshamwona Alikiba anatukana na watu, lakini kuna mtu hapa kashatukana nao, kashashindana nao, anasema hawaniwezi Nigeria, hawaniwezi. Nalipo kwa sekunde hawaniwezi, nalipo kwa saa hawaniwezi. Wale wanasikiliza kule, wanakuchora tu.
Alright, our NXT Honors kutokea Nigeria, I mean wametoa kigezo ambacho kimesababisha kuweza kumpa tuzo Alikiba ni kwamba ana nyimbo ambazo zimekuwa zikigusa aina watu tofauti tofauti, vijana, wazee, watoto hivi, unaona, kiasi kwamba ndo sababu pia amesababisha Alikiba kuchukua tuzo hii hapo.
Yes, of course nakubaliana na hilo unachokiongea, kwa sababu ndio maana nimekuambia hivi. Ukishakuwa na nidhamu ya mchezo, heshima ya mchezo, wewe utafanikiwa kwenye maisha. Sawa?
Yeah.
Lakini domo lilikuwa mbele, yani domo lilikuwa mbele. Lazima tutalikata ile domo lako. Unasoma?
Alright.
Sasa umeona Alikiba amempa tuzo ya nini?
Ya
ngoma, mandhari ya ngoma zake anazoziimba. Upo?
Yeah.
Chukua nyimbo Makimuga. Play pale. Sawa? Chukua Mapenzi ya Ran Dunia. Weka pale. Sawa? Kuna goma lake moja hivi linaitwa nini ile?
Karimu.
Chukua Karimu ya Karima. Weka pale. Alafu kuna goma lake moja hivi
Mwana Dar es Salaam.
Hiyo sio juzi bana. Kuna goma lake moja hivi alikwenda sijui fanyeje ini kufenyeje mimi na yule Dushelele.
Dushelele.
Achukua Dushelele weka pale. Yaani kuna magoma fulani vya mezi ukiyaweka pale unajua yes huyu msanii.
Yeah.
Umesoma?
Yes.
Sasa wewe kuna nyimbo zako 10 zote, nyimbo 8 zote umetukana.
Hauwezi kupata tuzo ya heshima. Tuzo ya heshima utapewa hapa hapa na Waswahili wenzetu. Mwenye nyimbo hajapewa tuzo, aliyeshirikishwa kapata tuzo. Uone maajabu ya Tanzania.
Alright, nilikuwa na MANAGER DING'ANO, tumezungumza vitu vingi sana. Amezungumzia pia appreciate ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kwa wasanii kutoka Tanzania, Ali Kiba pamoja na Prince Dully Sykes. Ngoma yao ya Zali imekuwa ni kama pendwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia ametoa appreciate kwa King Kiba kwa kuweza kuchukua tuzo ya heshima kwa kuweza kumaintain katika game zaidi ya miaka almost miongo miwili so far. Utaangalia pale katika Google kwamba miongo ni nini maana yake, lakini kwamba Alikiba ameweza kuchukua tuzo ya aina hiyo. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana katika mziki wa Bongo Flava kwa kupata tuzo kubwa ya kumaintain katika game Alikiba, lakini pia tuzo ya heshima katika mziki wa Bongo Flava.